Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Mtibu mgonjwa kwa kukisia wala kwa ndoto zake wala kwa alivyo, isipokuwa ni kwa vipimo sahihi, nampa tiba sahihi. Inshallah naagiza dawa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali zinafika. Usikose mafuta yangu ya Anuru, usikose pia mafuta yangu ya mimea mbalimbali kitiba ya faida kabisa, yani ambayo nimefanyia utafiti. Pia usikose kupata majini ya pesa, majini wa cheo, kinga swi kama alivyokuwa akitumia Nabii Suleimani alayhi salam, kwani yeye ndo mfalme wa majini na elimu hiyo ipo. Usikose kupata pete za ajabu sana ambazo zimefanyiwa utaratibu wa kisheria. Pete zipo za kisheria za kitaalamu kabisa zenye faida, insha Allah zipo kwa Sheikh Igwee, ambazo ukiitumia ni ndani ya wiki moja insha Allah utaona, ambazo wanazo za kwangu wanajua watu wanazitumia watu wengi nchi mbalimbali Tanzania hapa wengi tu wanazitumia wanajua. Insha Allah usife maskini ndugu yangu, kufa maskini ni kosa. Sasa leo nataka nikupe maajabu ya dafu. Leo nipo kwenye dafu. Dafu tunalijua kuna dafu na nazi, lakini leo nipo kwenye dafu. Dafu lina faida gani kwenye elimu yetu ya tiba? Lina maajabu mengi sana dafu kitaalamu, lakini kwa elimu inshallah. Maajabu ya kwanza ya dafu ndugu yangu, linatibu watu wenye busha. Ikiwa una busha, dafu ni tiba yako sahihi, tiba ambayo haina shaka ndani yake. Ni tiba ambayo ukiitumia unapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Nimetibia wengi sana na wana ushuhuda wa hili. Ni nini unafanya tu, sio kwamba dafu linaleta busha, no, ni dafu linatibu busha kitaalamu. Pia dafu inatoa mikosi yoyote sugu. Pima kwanza vipimo sahihi, jiridhishe ni mikosi. Usitumie dawa zangu bila kupima. Sikufundishi ukanunue dawa madukani, no. Tumia, tafuta dawa sahihi, tumia kwenye ugonjwa sahihi inshallah. Dafu inatoa mikosi yoyote ambayo ni migumu sugu. Inshallah, dafu ndugu yangu ni mujarabu sana sana sana. Pia dafu ndugu yangu inarekebisha mji. Dafu linarekebisha mji ambao hauingiliki. Kuna miji ambayo ni migumu sugu, haiingiliki, watu wanafanya hivi na hivi, wapi mauzauza sio nini. Dafu ni hatari ndugu yangu, utaingia, utalala na utaishi. Pia dafu ndugu yangu inarekebisha maruhani wazuri. Kuna maruhani wazuri na wabaya. Sasa maruhani wazuri, ndio maana kwanza takiwa upime, ukijiridhisha na maruhani wazuri, insha Allahu dafu linarekebisha bila shida, tena tena sahihi, tena kwa muda mfupi sana. Vipimo tu, kina maruhani wazuri, insha Allahu dafu linakutengenezea maruhani wako na wanakaa vizuri inshallah. Pia dafu ndugu yangu, kwa wale ndugu zetu dada zangu ambao ni wanatafuta ujauzito, mama zetu wamerogwa, wamefungwa, dafu ila ni vile vitunda vidogo vidogo vile vidogo vidogo kabisa vile, ndugu yangu, hata kama ulikuwa huzai siku 10, miaka 10, sijui miezi 10, sijui miaka 10, miaka 200, unazaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, unazaa bila shida kutumia vile vidafu vidogo vidogo. Pia makapi yale ya dafu na vifuu vyake ndugu yangu ni fusho kubwa sana la kutoa mapepo wachafu. Unafanyaje? Nifuatilie, nitakuja kukupa upate faida kupitia dafu na vile vifuu vyake vya ndani vile vile laini. Inshallah ni bonge la fusho, ni fusho la hatari sana kutoa mapepo wachafu. Pia dafu ndugu yangu, lile vifuu vile, lile likoroma lake sasa, lile likifula ndani dafu tuputupu lile likoroma tu, lakini bila bila magamba, ni dawa kubwa sana ya kutibu uchawi. Uchawi wote sugu, dafu hili linatibu bila shida yoyote. Jinsi gani utafanya nifuatilie. Leo nataka nikupa faida moja tu kwa njia ya kutoa mikosi. Ukipima vipimo sahihi, jiridhishe una mikosi, fanya yafuatayo. Chukua dafu tatu ima moja, toa maji yake na yale yalete maujiuji yale ya ndani. Chukua ubani mweupe kijiko kimoja, twanga we laini, weka. Chukua yai la kuku wa kienyeji moja ima matatu, na yenyewe toa kile kiini cha ndani, lakini cha njano ndio tunakitaka sisi, weka kwenye mkusanyiko wako huo. Pia chukua maji ya mvua ambayo nimeshaelekeza ya kinge sehemu ambayo yanapita moja kwa moja, chukua ya kutosha maji yale ya mvua. Pia na mchanga wa njia panda, twanga pamoja, halafu weka ndani ya dawa yako hiyo na punje 7 za chumvi ya mawe.
Kuwa unakoga ndugu yangu asubuhi na jioni, kila siku tengeneza mara moja kwa muda wa siku 3. Ni siku 3 tu utaona maajabu yake inshallah. Nyota yako itakaa vizuri, mikosi yako itakuondoka. Unakoga asubuhi na jioni, lakini cha sharti lake tengeneza ukoge asubuhi, inabaki na meza jioni inaisha. Tena kesho tena tengeneza nyingine kwa mtindo huo huo inshallah. Ni SHEIKH Igwee, nifuatilie maajabu ya dafu sehemu ya pili, nitakuja kukupa utaratibu wa kutoa matatizo mbalimbali kupitia dafu inshallah. Turizike naye machache, walillahi alhamdu.